Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambayo ni The Story Lab Company. Karibu sana mfuatiliaji na msikilizaji wa stori nzuri na kali ambazo zinatungwa chini ya mtunzi makini na hodari, mkurugenzi wa The Story Lab Company Frank R. David, anayepatikana kupitia namba 0769 510060, 0769 510060, na kusimuliwa kwako na mimi Elizabeth Tanzania. Tunaendelea sehemu ya 25 katika simulizi nzuri ya Kifo cha Mdangaji, ambapo akanijibu kwamba nakupeleka upumzike Jungule wangu mpenzi. Nikamwambia kwamba
Mage, mbona hayupo kwenye gari?
Akaniambia kwamba oh, Jungule, Mage anaenda kupumzika na bwana wake pia. Nikamwambia
Sasa mbona mimi sielewi?
Niliongea hivyo nikiwa nimechoka, nimelewa kweli kweli. Tulienda moja kwa moja mpaka loji. Yule kaka kiukweli alikuwa na hela, maana ilikuwa loji ya kisasa, chumba kikubwa, bonge la kitanda, full AC. Kiukweli palikuwa pazuri na palikuwa pasafi sana. Ukiingia tu hamu ya mapenzi inakuja yenyewe. Tulipofika, Zebra akasema kwamba baby, tukaoge kwanza. Nikamjibu kwamba
baby, naomba univue kwanza nguo, nimechoka sana.
Nilimjibu hivyo na kweli nilikuwa hoi sana. Yule kaka alikuwa na hamu sana na mimi. Akaniambia kwamba Jungule, najikuta nakupenda sana baby. Nikamwambia kwamba
wanaume mimi siwaamini sana Zebra, nyie wote ni wasaliti.
Yule kaka akanipeleka mpaka bafuni. Alipofika mlangoni mwa ile bafu, mke wake akampigia simu. Akaniambia kwamba Jungule, naomba ukae kimya sana, mama watoto ananipigia simu. Nikamwambia kwamba
sawa mai, hamna shida.
Akapokea. Halo mke wangu. Mke wake akajibu kwamba ndiyo baba Zubeda, za kazi. Akamjibu ni safi tu mke wangu, nipo namalizia kuchapa dokumenti hapa za kuvusha mzigo hapa mpakani. Mke wake akajibu kwamba
pole baba watoto, nilikuwa nataka kukuaga tu na kukutakia usiku mwema. Watoto hawajambo ila sisi tunalala.
Zebra akajibu kwamba asante sana mke wangu kipenzi. Baada ya Zebra kuongea na mke wake, akaniambia kwamba baby, huyu msumbufu sana, kashamaliza kuongea, haya tukaoge my love. Wakati huo nipo mtupu, shepu yangu yote niliyobarikiwa Zebra alikuwa anaiangalia kwa umakini, anatamani aifaidi kweli kweli. Yule kaka alikuwa mtundu, alinigeuza staili zake anazozijua yeye, akanifanya kweli kweli, na kwa jinsi nilivyokuwa nimelewa hivyo sikuwa na aibu. Nikamkatikia mauno yule bwana, nikawa kama fundi wa hayo mambo na mimi. Nikaona kabisa yule kaka kuna staili zingine hazijui ambazo Sagara alikuwa ananipa. Nikawa namuelekeza kwamba afanye hivi, afanye vile. Na yeye kweli akawa anafanya na akawa anaburudika, ananisifia sana. Tukacheza mechi hadi akachoka mwenyewe, mimi nikiwa bado nahitaji, hivyo nikamwona mzembe. Kulipokucha saa 11 nikamwamsha na kimoja, akafurahia sana baba wa watu. Tukaoga, tukanywa chai, akanilipa kisha nikaondoka. Nilipofika nyumbani kwa Mage nikamwambia kwamba Mage, Zebra amenilipa 150,000. Mage akanijibu, si unaona? Safi. Haya, jiandae basi, baadaye twende kwa Rasi akakuchore tatuu pajani. Wanaume wengi sana huwa wanazipenda hizo tatuu, zinawapa hisia za mapenzi sana sana wakilewa. Nikamwambia kwamba Mage, tatuu tena? Kwani ni bei gani shosti yangu? Akaniambia tatuu nzuri shogangu, 150,000. Wale marafiki zangu wote unaowaona wamechora, bado wewe tu. Mage alinishauri kwamba nikachore tatuu. Mimi nikamwambia kwamba lakini Mage,
Nakumbuka mchungaji alishawahi kutuhubiria kwamba kujichora hizo tatuu ni dhambi. Tena ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Mage alicheka. Jungule, una mambo wewe. Huyo mchungaji alitumia mafuta ya upako kulainisha nini kwenye mwili wako? Ili atimize lengo lake hapo kati. Acha ushamba wewe, nisikilize mimi bwana. Nikamwambia kwamba sawa Mage, lakini nilikuwa nawaza kwamba nitume hata 30,000 kwenye laini ya mama kijijini, maana katoto kangu bado kadogo, halafu sijui hata kanaishi vipi. Mage akaniambia kwamba Jungule, wewe ndio mtoto wa pekee kwenu, kale ni kajukuu kao, hivyo lazima wakahangaikie tu. Subiri kwanza uwe professional kwenye hii kazi yetu ya kudanga, utapata pesa nyingi tu ya kutuma huko nyumbani. Yaani ndio kwanza umeanza kazi, halafu umepagawa na hiyo 150,000. Wakati mimi nilipotembea na huyo zebla wako ulilala naye jana, alinipoza 400,000 shoga yangu. Nikamwambia kwamba Mage, kwa hiyo na wewe huyu kaka umeshatembea naye? Akaniambia, "Hey, kwani kuna tatizo? Hii ni kazi shoga yangu." Nikaguna. Nikakaa kimya kidogo. Kumbe ndo nilikuwa naendelea kupata sugu na roho mbaya ya kuizoea kazi ya dhambi. Nikamjibu Mage kwamba poa Mage, nimekubali, twende nikachore. Mage akaniambia kwamba ndio maana nakukubali besti yangu, haya tujiandae twende. Tulipofika kwa mchoraji, Mage akazungumza naye, kisha akaniita pembeni. Akaniambia kwamba Jungule, huwa tunachorea hapa. Nachora sehemu mbili, kwenye kalio upande wa kushoto na kwenye paja pia, sawa? Nikamuuliza, kwenye kalio kwa nini tena Mai? Akaniambia kwamba Jungule, wanaume wengi wanapenda sana staili ya kuinama. Wanapoona tatuu inawapagaisha sana, inawapa amsha sana. Nilicheka. Nikamwambia Mage rafiki yangu, una mambo wewe. Sasa anayechora ni mwanaume, si atanichungulia nyeti zangu jamani. Mage akaniambia kwamba acha ushamba we nawe, kwani una nini kipya kisichojulikana? Alafu isitoshe J2 the 4 ni mchoraji mzuri, hana zengwe ndugu yangu, yupo kazini, wewe vua baki mtupu, mwachie mwili apige kazi bwana. Mage alivyoongea vile akaondoka. Yule kaka akaleta mashine ya kucholea. Niliogopa sana maana nilijua lazima nipate tu maumivu. Akaniambia kwamba usijali mrembo, nitakuchora vizuri na nitakupa mchoro wa kisasa. Nikamwambia kwamba J2 the 4 sitaumia kweli? Akaniambia kwamba pole pole Mai, wewe vua tu ulale kifudifudi kwenye hicho kitanda, uniachie mwili, mimi nitamaliza kazi. Sikuwa na namna kweli, nikavua nguo za juu nikaweka pembeni wanapoanikia. Nikavua nguo yangu ya ndani pia. Yule kaka aliponishika tu mwili wangu na alipotazama shepu na maziwa yangu, naye pia akawa kama Dr. Rama, akataka anionje kwanza. Nikamwambia kwamba J2 the 4, mbona unanipapasa mwili tena, si uanze kazi? Akaniambia kwamba Jungule, napagawa na umbo lako. Nikamwambia we kaka, yamekuwa hayo tena jamani, hii si ni sehemu ya kazi. Wakati namjibu hivyo, nilipotazama sehemu zake za kati, mtalimbo wake ulikuwa unaendelea kutuna na unaonekana kabisa kwamba ni kama fimbo ya kuchapia basi, ni fimbo ndefu alafu nene. Akaniambia kwamba Jungule, nipo vibaya Mai, kama kulipa utanilipa hela kidogo, 100,000 tu, halafu 50 na kuachia. Naomba unipe raha Mai, umenivutia sana. Niliposikia hela nikaanza sasa kujiongelesha nikisema kwamba mimi unipe 50? Amna bwana, kama ni laki sawa. Yule kaka akaniambia kwamba Jungule, sikia, mimi nipo serious na wewe na utaendelea kuenjoy vyangu vingi tu, wewe nipe Mai. Nikamuuliza kwamba umekubali laki? Akaniambia we nipe Mai. Aliongea vile akiwa ananipapasa mwili wangu. Mara ghafla J2 the 4 Akanishika kwenye chuchu akizibinya, sijui kwa staili gani ambayo nilikuwa sijawahi kubinywa na sagara. Akakamata engo nzuri za mwili wangu zilizofanya nikawa kama nimenyeshewa na mvua huku katikati. Nikamwambia kwamba we kaka ni mtundu sana jamani, J2 the 4, acha basi, mimi sitaki hizo bana. Kutokana na pombe za jana yake, yani hangover, nikaanza kushirikiana naye. Kiukweli nilienjoy sana. Afu yule kaka akafanya kama sifa sasa. Akanikuna mpaka ndani kabisa ili nipagawe. Nikajikuta namkubali sana kaka wa watu na tulipeana raha kwa muda mrefu sana kwenye kile chumba cha kuchorea. Tulipomaliza kucheza game, akanichora tattoo vizuri mpaka tukamaliza. Akaniambia kwamba Jungule, 50 ni ndogo mai. Nikamwambia jamani we kaka, si tulikubaliana lakini. Akaniambia ndio tulikubaliana, lakini nipe hata 75,000 basi. Nilimpa hiyo, tukabadilishana namba za simu kisha nikaondoka. Nilipofika nyumbani, Mage akaniambia kwamba shoga, vipi, amekuchora vizuri kweli? Nikamwambia kwamba ndiyo Mage, J2 the 4 ni fundi shoga yangu. Akaniambia emvua tuone basi. Nikamuonesha, akanisifia kweli kweli. Akaniambia Jungule shoga yangu, leo jioni jiandae vizuri, ung'ae kweli kweli. Kuna danga moja hilo, ukitoka nalo utanikubali mwenyewe, sio bahiri la pesa, na pesa anayo shoga yangu, upo. Nikamwambia Mage, kiukweli nimechoka mai, sidhani kama nitaweza. Mage akaniambia kwamba he, umechoka shoga? Wewe jana umelala na zebra, na zebra mwenyewe alivyo mzembe vile unasema umechoka. Nikamwambia kwamba kiukweli Mage, J2 the 4 ameniomba nikampa pia. Mage akacheka na kuniambia kwamba hehehe, makubwa haya, kakupa ngapi? Nikamwambia kwamba amenipa 70,000. Mage akasema kwamba sio mbaya shoga yangu, ngoja nimshtue boda wangu hapa alete kushi. Ukivuta ukapata na bia zako 4 unakaa vizuri. Inabidi unaipumzisha inapokuwa period tu. Umenielewa shoga yangu? Nikamuuliza kwamba kushi ndo nini? Jungule, hujui? Kushi ni bangi. Hata wale marafiki zangu wote wanatumia. Ngoja nimwagizie tuvute usikie. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 26 katika simulizi nzuri ya Kifo cha Mdangaji.
Lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube channel yetu ambayo ni The Story Lab Company.